Jambo ndugu mtazamaji wa Hongero TV, karibuni kwenye kipindi kizuri Muziki wa Dunia.
Nahisi nipo jela nitapata uhuru, shida zanizuru, umaskini sio dawa kwangu ni sumu.
Leo imetufanya tukiwa na msanii machachari Mr. Ams ambaye mtaenda kumjua kwa kina zaidi, matatizo iliyomkuta akaingia jela, matatizo kazi.
Maisha haya.
Si na kuomba ubonyeze hapo kwenye subscribe, like, share, comment ndio kupata mengi kutoka kwetu kwenye Hongero TV. Karibuni. Jambo ndugu,
Jambo sana.
unaweza jitambulisha kwa wale ambao hawakujui zaidi ndio kufahamu.
Ya, naweza jitambulisha kwa majina, naitwa Mr. Ams Babake is back.
Is back. Ya, hilo ndio jina la kizalikio ama ni jina la kazi?
Ya, Mr. Ams Babake is back ni jina langu la kazi.
Wow.
Ya, jina la kuzalikia hapo lipo tu, lakini natumikisha sana Mr. Ams Babake.
Baba, naona leo umepiga koti, uko pasta?
Ya, ndio hali watu wanaanza tuchukulia hemo, lakini sisi ni warasta.
Vizuri sana. Tumesikia siku hizi kwamba ulikuwa jela. Kipi kilikufanya uingie jela?
Ya, siku hizi nilikuwa jela, ni kweli nilikuwa jela. Ya, na kilichonifanya niwe jela huko ni nitasema kwa kifupi ni mapenzi. Ndio ilinifanya niwe jela. Ndio ilinifanya mimi nipatikane niko jela, ni mapenzi.
Na mapenzi namna gani?
Ya, mapenzi ya, namna gani bro? Mapenzi sio hapo nitakufungula aje hapo sababu
Kivipi mapenzi kakufanya uingie jela?
yaani mapenzi ilijisukuma mbele zaidi, yaani ilifikia kule mwisho bikakuya geuka hali zingine zingine hivi. Ya, nikafungishwa na binti mmoja hivi wa huko huko tu. Na anafanya sinema pia, anafanya karashika zake hapo, naye ni msanii pia.
Oh.
Ndio alinifungishaga hivyo. Lakini si tupo tu.
Aha. Na unaweza kumtaja ni msanii upi aliyekufanya uingie jela?
Mimi simjui zaidi ndani ya kisanii yake sababu na jina yake mimi sijui hata kisanii sikiaga hivyo. Sababu wakati mimi nilikuwa yeye hakuwa bado.
Maanake
Anabakia naye kuwa msanii nyuma yangu.
sasa, maanake tu kwa kuongea naye akakutia jela au kuna vitu ambavyo vilifika ikakufanya uingie jela?
Ya, ni mwanamke tulipendanaga naye. Mwale hali ya kupendana naye nikamtia mpaka mimba, akanizalia mtoto. Lakini tulifarakanaka huko mbele kidogo, mwale mafarakano hivyo. Man, akanifungisha. Itakuwa ni mafarakano moyo ya ndani mpaka mimi mwenyewe najisikia oga kuisema.
Oh, pole sana.
Ya.
Sasa huko jela ulifanya miaka mingapi?
Ya, katika jela la hapa kwetu Uvira, Mulunge Uvira, nilifanya miaka 3 hapo. Nilifungwa depuis 2020 huko mwezi wa kenda, ilikuwa male 14. Ya, nafunguliwa tena hapa le 23 mwezi wa kenda le 14, yani miaka 3 ndio nafaa katika gereza la hapa kwetu Uvira.
Sasa mule mugereza ulifanya mziki au kufanya mziki, na funzo gani ulitoa ndani la gereza?
Ya, katika gereza nilifanya muziki ndio, sababu mule tulikuwa wastaa wengi, tulikuwa nafungiwa mule. Ilikuwa nafika hata muda hivi tunaona tukafanya mazoezi kwa pamoja. Ya, tulifanya mazoezi ya pamoja kupitia muziki, lakini ndio hivyo, japokuwa kule mule ni mgereza tukubahatika kurekodi, lakini tulifanya muziki na ikakuwa iko mprizo mzima wanaipigaka na watu wanaijua wanasikilizaga muhali ingine hivi.
Na kuhusu funzo ulitoa funzo gani?
Ya, kuhusu funzo nilitoa funzo sababu mimi mwenyewe nimeshajiona kama nimeshabadilika. Na kisi nilikuaga mbele, nilikuwa mtu mmoja sijui nijiseme aje, mwenyewe siwezi jielewa. Kusema nielewe ilikuwa ni virefu sana, ilikuwa ni vigumu. Lakini kwa kisi natoka jela, kila mtu yuko anipigia makofi na kusema, ah bro unabadilika, kisi ulikuaga mbele na kisi ulipelekwaga mbele, lakini leo unabadilika. Na mimi nahisi kiukweli wale watu wako wananipatia sifa juu wako wanaona kama nilibadilika. Yaani prison centrale ilinibadilisha. Ilinifanya kuwa mtu mzuri tofauti na maisha ya kule mbele.
Wow. Na unafikiria nini kuhusu kazi yako ya mziki? Umeacha mziki au ungali ndani ya game?
Mimi kuacha muziki hiyo ni wai. Sababu siwezi hiyo ni wai kwangu. Siwezi acha muziki sababu nilizaliwa na nyota ya muziki kaingia ndani yangu. Kusema ni uache ni kazi. Naweza nikafanya kipindi kimoja hivi kasema, mbona huyu mtu kama vile nilifungiwa miaka mingi si nilikuwa siko. Unaweza ukasema msi ashakufa, ashakuwa wapi me? Niko tu mzima, niko na hivi natoka jela na iwa watu watarajie kuona vizuri tofauti na vile walionaga mbele.
Vizuri sana. Sasa kwa washabiki zako ambao siku hizi miaka 3 hawajakuona, unawafikiria nini?
Nafikiria kuwafanyia kazi nzuri ambao wote wataipenda na wakisikia waseme ni kweli tulisikia kazi nyipya kutoka kwa Mr. Ams babayake.
Na wako siku nyingi hawajakuona kwenye podium, unawaambia nini?
Ya, kuhusu mambo ya podium ndio hiyo ndasema nilishindwa kutua mumugini bila nyimbo nyipya, sababu nisema inatakiwa nifanye kazi nyipya ndio niingie nazo mugini. Na zile kazi nimeshazifanyia kazi zipo deja, lakini nazisubiria kuziingiza katika mgini wetu hiyo le 24 le 25 ya mwezi wa 12 tutakuwa nao pale, ndakuwa na show pale. Kwa wale ambao hawajajua wajue, ndakuwa na show pale Kiliba hiyo le 24 le 25, na master wangu pale watanikaribisha kuingia katika mgini wetu wa Kiliba.
Sasa umesema kama una vitu vipya, unaweza tueleza baadhi ya matitre ya kazi zako?
Ya, titre zangu nyipya ni titre za mingi sababu niko na chanson ine za mupya mpaka hapo kule 24 mwezi wa 12 niko na chanson ine za mupya audio. Katika hizo audio pia piko video mbili. Ya. Yaani hizo matitre kuko moja nakwambia Force Tindika. Kuna ingine iko na video yake nafanyiwa inaitwa Nakata. Najua wengi wanaijua lakini wataijua zaidi kupitia video. Nayo itakuwa na video yake inaitwa Nakataa Sitopenda Tena. Kuna hiyo Force Tindika ipo deja iko studio. Kuna ingine inaitwa Maisha, yani utafikiria ni remix ya maisha magumu nilifanyaga mbele, lakini hiyo inaitwa tu ni Maisha. Nayo ipo inaongelea maisha ambayo nilipitia kipindi chote nilikuwa nafungiwa. Na hiyo wengi hiyo chanson wataipokea na wataifurahia zaidi sababu inaonyesha mateso yani ya prison centrale kiukweli.
Vizuri sana. Force Tindika, unaweza tupigia hata kapela kidogo. Sekunde mbili tu.
Ya mimi mwanamuziki najikubali, nafasi yote naweza nikakuonyesha kazi yangu kiukweli. Force Tindika nilifanya na majamaa zangu hapo prison centrale, na ipo na watu wako naipiga. Kwa kifupi, japo hakuna instrumental, japo hakuna kitu, me nifate. Force Tindika, Force Tindika, tuko tu. Force Tindika, tuko tu. Ya man, hiyo ni refrain yani, usikuongea mengi ni virefu.
Ya, ni hatari sana ndugu mtazamaji, najua unaona kazi ya Mr. Ams babayake. Nakwambia usitoki kwenye TV uende kufaidika mengi kwenye TV ya ulimwengu, Hongero TV. Sasa bwana Ams, tumeshasikia mengi jinsi ulitoka jela, jinsi uliingia jela, matatizo nini, kazi. Hasa watu ambao wanakutizama Ulaya na Afrika, hasa wanamuziki wenzio, mashabiki wa best zako, unawaambia nini?
Ya kwa mabesi wangu wote nawaambia tena peace. Kama vile nilifunguaka tuko na peace nao, na ndio leo narudi na ile ile peace ya pamoja. Ya kwa mashabiki wote Instagram, sijui Facebook, sijui WhatsApp, sijui Instagram na wengine nafasi zingine, sababu mitandao ni mingi na kote tupo. Ya ukinitafuta Facebook andika tu Mr. Ams babayake utanipata. Ukinitafuta WhatsApp tumikisha namba yangu inbox utaipata pia. Na ukinitafuta pia kwenye Gmail tumikisha Mr. Ams babayake utanipata.
Magumu nahisi nipo jela nitapata uhuru, shida zanizuru, maskini sio dawa kwangu ni sumu.
YouTube pia andika tu Mr. Ams utanipata. Yaani hiyo ndo jina pasi yote ile ukiandika utapata mambo mapya kutoka kwangu.
Dua ya kwangu, dua ya kwangu.
Asante sana, shukrani sana, tunakushukuru. Ndugu mtazamaji, tunasema asante kwako ambao ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kizuri sana, kipindi muziki wa dunia. Wewe ambaye ulikuwa bado haujatufuata zaidi, bonyeza hapo kwenye subscribe, like, share, comment, utaenda kuona mambo mengi kutoka kwenye Hongero TV. Mimi ni Kimbumbuzi, mkuletea habari za nje na ndani ya DRC. Na leo nilikuwa na Ams babayake.
Yeah.
Tunasema bye bye.
Bye.